Haya, leo tupo na mwalimu ambaye ni mwalimu wa kijana huyo Hamisi, lakini hatatuambia mambo mengi sana, hana muda gani kumfundisha huyu kijana na masomo yake yako vipi, atatuambia kwa sababu Babu Hamisi alisema huyu kijana ana akili sana shuleni. Sasa tutajua akili zake ziko vipi, na mwalimu hapa atatuambia vitu vyote, mazingira ambayo anakuwa huyu kijana hapa shuleni. Habari mwalimu?
Habari salama, naitwa Mwalimu Bachu na nafundisha Brighton. Kuhusu Hamisi, nilikuwa nafundisha shuleni hapa, nipo shuleni. Ghafla siku moja, siku ya kwanza kumwona Hamisi, nikamuona amekuja na mama yake. Mimi nikajua ni mtu labda anakuja kuulizia ana mtoto aje kusoma. Cha ajabu mama akaniambia nimemleta huyu. Wakati yupo ndani ya mgongo wa mamake, mimi nilijua ni kijana mdogo. Alipomshusha chini, nikamwona ni mkubwa. Nikamuuliza mtoto labda unataka kumwandikisha yuko wapi? Akaniambia ni huyu. Nikamwambia mimi sipokei wakubwa, napokea watoto. Shule yangu japo inapokea kila rika, lakini huyu sio hapa. Akaniambia huyu mdogo. Nikamwambia mdogo vipi wakati namuona ni mkubwa? Mara nikamuona Hamisi analia. Cha ajabu namuona mamake anamnyonyesha. Nikamuuliza mama, huyu ana miaka mingapi? Akaniambia ana miaka 16. Miaka 16 ananyonya. Mamake aliniomba sana ili asome. Basi ikabidi nimkubalie anasoma. Lakini ni mtoto ambaye kama chizi si chizi, taira si taira, ni mkubwa wa miaka lakini ni mdogo wa akili. Kikweli nilimshangaa sana. Hivi mpaka sasa hivi Hamisi ana mwaka mmoja hapa shuleni, lakini ajui ni mbumbumbu mbumbumbu la ajabu. Eti kama lingekuwa ni mwanangu sishalitoa msukule sasa hivi. Kwa hiyo najitahidi hivyo hivyo kidogo elimu inamuingia, lakini bado ni bwege bwege bwege. Nahisi mpaka mamake labda akamtoa msukule. Kwa hiyo mama akaona hii shuleni ndio pakuja kumleta hapa mtoto wake aambukize wengine.
Lakini nyie, wewe kama mwalimu ulimpokea na nia ya kumpokea ni kwamba umrekebishe kitabia na kiakili pia, umlee kitabia na kiakili ikae sawa.
Ni kweli, kwa sababu nilivyomuona mimi nilijua labda wale watoto wale mazezeta ile inakaa hivi mpaka muda ndio wanatoka hapo. Kumbe sio. Ila Hamisi ananyonya. Sasa hivi ana miaka 17 ananyonya. Kuna kipindi mamake anakuja hapa, anamkuta analia, anamnyonyesha kwenye madawati. Mpaka mama namwambia mama naye taira kama mtoto wake. Kiukweli Hamisi ananishangaza sana. Yaani ananishangaza kabisa mpaka hivi leo nakwambia ananishangaza. Ni mtoto ambaye simuelewi, kiukweli simuelewi.
Hakuna nguvu yoyote ambayo unatumia katika kumwelekeza labda hapa mazingira ambayo anakuwa shule?
Nguvu, natumia nguvu. Baada ya kumgundua vizuri, natumia nguvu, namfundisha. Dabu hivyo hivyo kusoma, ukisema se anasema pe, ukisema t anasema ta. Kama unataka kuamini nitakuonesha Hamisi huyo hapo yupo. Na ndio maana wanafunzi wote wanaondoka na baki na yeye, namfundisha ili aendelee kuelewa.
Yaani wanafunzi wote wanakuwa wanaondoka, yeye ndo anabaki. Na wewe unafundisha wanafunzi wa umri gani? Kwa sababu yeye ulikuwa unamkataa mwanzo, lakini ukampokea tu.
Yaani mimi nafundisha umri miaka mwisho 3, 2 na 1. Lakini Hamisi ana miaka 17 naye anafundisha na anasoma hapa hapa. Kwa hiyo naenda naye hivyo hivyo. Japo ananichosha kwanza, ananichosha. Linalialia tu be kila wakati be. Kwa kumwangalia unaweza ukahisi huyu ni taira, kumbe ni utoto. Lakini sio kweli ni mtoto kwa mtazamo, ila ni mtoto kwa akili.
Umri ni mkubwa, lakini kiakili ndo.
Ni mtoto.
Umri mkubwa, ila yani anaumiza kichwa. Nikikupa wewe siku moja tukaa naye utamrudisha hapa shuleni.
Hii changamoto ipo kwa watoto wote hapo shule au ni kwa Hamisi tu?
Ni kwa Hamisi peke yake. Watoto wote, kwa sababu Hamisi yeye ndo anavuka hata kumri akisimama, yeye Hamisi mrefu kuliko watoto wote. Yaani ni changamoto kubwa kwa Hamisi. Mpaka leo ananyonya, ni kweli. Kiwasilia hata wewe kwa kumtazama huyo hapo Hamisi muangalie. Ananyonya mpaka leo.
Haya, yaani huwa Hamisi labda anakuambia vitu gani ukiwa naye hasa hasa kwa ukaribu zaidi mwalimu wake? Huwa anakuambia vitu gani kwamba labda nyumbani anafanyia vitu gani au amefanyia kitu gani mpaka yuko hivyo? Ushai kumdadisi?
Aje. Yaani Hamisi nyumbani analishwa chakula. Anayewekwa miguuni ndo ana ile kujisaidia, mamake anamweka kwenye miguu na umri unamuona hapo. Likilala mpaka lilie. Mwenyewe ananiambia kwanza nianze kulia mama. Kuongea kwanza lugha yake mpaka kuelewa. Ufanye kazi. Mwanzoni nilipata shida sana. Ila kidogo hivi nashukuru anaanza anza kuelewa hivi kidogo.
Haya, tunajua shuleni huwa kunakuwa na vyeo vya wanafunzi. Yeye Hamisi labda kwa kutokana na umri wake, labda ulishampatia vyeo, cheo chochote cha kwamba bwana wewe kwa vile ndo mkubwa humu darasani, basi waongoza hawa watoto.
Ni kweli nilimpatia cheo cha ukiranja. Lakini cha ajabu yeye ndio anakuja kunishtakia, wananipiga watoto wale wananipiga. Dakika si dakika anakuja na wao kwa wanamcheka, wanampiga kweli. Sasa wewe jifikirie umri ule anapigwa na hivi vitoto vidogo vidogo. Hiyo si kazi hiyo. Kwa ni kweli nilimpa kiranja, lakini hawezi lolote. Yaani ni hasara hasara tu, kama ni sehemu unaweka X.
Na huwa anapataga harama gani darasani labda kwenye mitihani labda?
Yaani ni zero. Zero zero. Madudu kabisa. Yaani nahisi mamake kaona kule akikaa naye kero ndo anakuja kumshindisha huku. Sio kwamba huku anakuja kusoma, huku anakuja kushinda. Kwa hiyo na sisi naye tunaenda na hivyo hivyo.
Imradi pesa inaingia.
Mradi hela inaingia basi tunakaa naye, huwezi kumkataa, sana analeta hela.
Mama yake ulishakaa kukaa naye vizuri, kuongea naye kuhusiana na mtoto, malezi yake, kijana huyu?
Nilikaa na mamake na aliniambia kwamba Hamisi katelekezwa na babake na anapambana yeye mwenyewe kumlea. Nikamuuliza malezi unamlea ni sawa, mtoto ndivyo anapolelewa? Sasa mamake naye kama Hamisi, oh, sasa nitafanyaje sijui nini na nini, ndio hivyo. Nikaona mama naye zero na mtoto naye zero, basi naenda nao hivyo hivyo na mimi wanapokuwa wanavyotaka wao ndio na mimi naenda nao hivyo hivyo. Lakini kwa kweli sio malezi ambayo yanatakiwa mtoto alelewe.
Wewe una watoto?
Ya, ninao.
Na mtoto wako huwa aliacha kunyonya akiwa na umri gani?
Si mtoto wangu aliacha kunyonya ana miaka kama 1.5 hivi. Aliacha kunyonya. Lakini ili na miaka 17 bado linanyonya.
Kwa hayo mazingira wewe unavyoona, kuna mazingira yote ya ushirikina ndani yake au kuna mazingira yote ya saikolojia tu labda huyu kijana haiko sawa?
Ushirikina tuseme ile tumwachie Mungu, kwa sababu huwezi kuotea kitu ambacho kijui. Mimi nimeletewa tu Hamisi hapo kusema kwamba alipotokea huko kwamba kalogwa au kalogelezwa. Hapo mimi sijajua kama ni ushirikina, kama katolewa kafara yule mtoto, maana nahisi kama wamemtelekeza, wamemtoa kafara. Huwezi mtoto umri kama ule pale tu ukafanyaje ukanyonya. Kwa hiyo kiushirikina kwa kweli hapo namwachia Mungu. Yaani nitakuwa naotea, sio kwamba nina uhakika na ninachokiongea.
Haya, na huo muda wa ziada ambao unakaa naye yeye kumfundisha, mara nyingi Ni wewe tu umetumia extra time kwamba humfundishe haelewi vizuri zaidi tofauti na wenzake, au ni muda ambao labda unalipwa pia wa ziada?
Muda wa ziada nalipwa na nimetokea kumsaidia kwa sababu hata bondia mnaweza mkawa wengi afu mmoja kanafundishwa peke yake ili ajue kupita wale kule, lakini huyu sasa kujua, yani anasoma hapa hapa, anaishi hapa hapa, akitoka hapo nje muulize swali sasa hivi hapa, atoke nje hapo, akirudi hajui lolote. Yaani ni kazi ngumu kiasi kwamba ni heri ukafundisha ng'ombe 1000 kuliko Hamisi peke yake mmoja tu akakuumiza kichwa. Kiukweli Hamisi changamoto. Changamoto kabisa. Sasa sielewi hata mama kenye msaada hana. Wapo tu, wapo yani wanaishi duniani tu, wameletwa tu ili waishi. Sio wameletwa ili wafanye hata maendeleo.
Haya, unamwambiaje labda baba ambaye labda sasa alichukua jukumu la kumtelekeza labda huyo mtoto au na pamoja na mama yake, kwa sababu wewe ulisema mama Hamisi alijieleza kwako kwamba anamhudumia huyu mtoto, huyu kijana kwa nguvu zake mwenyewe, ni single mother. Wewe unachukua jukumu gani kumwambia huyo baba ambaye alifanya hivyo?
Kiukweli kama huyu baba anatokea sasa hivi, mimi hata makofi nitamweka. Kwa sababu inawezekana naye kachangia kwa Hamisi kuwa hivi. Kwa hiyo kama ananisikia aende amrudie mkewe ili wamlee mtoto, labda na uwezo wa kubadilika Hamisi akawa sawa. Maana utaila ule inawezekana baba naye kachangia.
Haya, labda unaweza ukatuonyesha jinsi unavyokuwa unamfundisha Hamisi.
Ni sawa.
Sababu tuna bahati mbaya kwamba tumefika tumekuta wanafunzi wengine wametoka, lakini una extra time ya kumfundisha Hamisi.
Ndo kama unavyoona hapa umenikuta, ndo huwa kuna kipindi wakishatoka watoto namfundisha peke yake kama ulivyonikuta naye hapa ndo namfundisha. Sasa ukitaka kujua anavyosoma mimi nitakuonesha.
Unamfundishia hapa hapa kwenye meza hiyo?
Hapana, namfundishia kwenye ubao. Labda ubao, labda na hizi picha namfundishia. Kuna vipengele pengele vingi ambavyo namfundishia kwa sababu namfundisha peke yake, kwa hiyo nakuwa na muda wa kumchanganyia vitu, kuangalia labda sehemu gani atakaa sawa.
Haya, nadhani tuende darasani halafu tutarudi vizuri zaidi kumuuliza Hamisi mwenye. Hili ni darasa la ngapi naitwa? Au ni
Hii ni chekechea.
chekechea?
Yani hapa, hii hapa ni form 2, yani kama ni shule form 2, yani ambayo watoto wamevuka kiwango, lakini yule pale ni form 1. Ni darasa moja lakini yule ni form 1 au form 2.
Nadhani hapo mmeelewa ni chekechea, yani kuna ile vidudu chekechea, nazari hivyo ndo hili hapa. Ndo kama darasa.
Sasa kama kwenye vidudu ni kiroboto. Wa chini yani.
Haya bwana. Tutaona hapa jinsi gani anavyofundishwa hapa sasa Hamisi. Haya. Mwalimu, kazi kwako, maiki hiyo hapo. Hamisi hadi mbele muite.
Hamisi.
Naam.
Basi Hamisi.
Naam.
Sasa hapa unasoma.
Nasoma.
Sawa.
Sawa.
Cha,
Cha,
che,
che,
chi,
chi, cho, chu.
cho, chu. Aendelea wewe mwenyewe.
Cha, chi,
Soma hapa chini.
cha, cha, che.
Umeona kazi?
Nifundishe mwalimu.
Hapa hapa tena nikufundishe leo. Kila siku si unasoma hapa.
Nimesahau.
Labda sijui kuseti kichwani, maana kazi kweli kweli. Ni ile hata nikaleta bata hapa ungenisikiliza na wakanielewa kuliko kuleta chizi kama wewe. Soma hapa.
Chi, cho,
Sema choo.
cho.
Unakunyaga.
Nakunyaga.
Soma hapa.
Choo. Choo.
Mbona unataja choo choo zote, choo choo hizi, choo choo hizi?
Sasa mwalimu, hii tumesema choo.
Yaani bwana mwandishi habari sometimes unanitaka namtia mikonde, maana naumiza kichwa kweli kweli. Hebu soma hapa.
Cha. Che.
Chache hela, chache nini?
Hichi cha che mwalimu.
Ndio chache. Ndio chache. Ndio nakufundisha. Eh? Yaani unaniumiza kichwa kweli kweli yani. Da. Samahani mwandishi habari, maana ananichanganya kichwa kweli. We. Soma hapo.
Chu. I.
Tembo. Soma tena.
Chu. I.
Sema chui.
Chu. I.
Chui sio chui.
Chui.
Soma hapo.
Choo.
Choo. Rudi hapo.
Mwalimu.
Upaone. Basi bwana mwandishi wa habari, hivi bwana ndo ninapopata shida naye. Kuna kipindi yani mpaka kichwa kinauma. Mtoto mmoja tu. Lakini wale watoto wengi wote na furaha. Lakini nikishafika hapa majonzi majonzi vibaya mno. Hebu tikisa kichwa. Umeshaka sawa? Asoma hapa. Soma basi, unanichanganya na wewe bwana. Soma hapa.
Cho. Cho.
Chochoro. Unalia nini sasa? Unachulia wewe nini sasa? Umepigwa? Unalia nini sasa? Umepigwa? Asoma.
Nifundishe.
Kufundisha hapa ubaoni.
Chao mwalimu.
Ndio unalia? Eh? Ndio unalia? Endelea kusoma.
Chao fundishe.
Chu
Chu.
chu chu.
Chu. Chu.
Endelea kusema hivyo hivyo.
Chu.
Endelea.
Chu.
Endelea.
Chu.
Endelea.
Chu.
Endelea.
Chu.
Bwana mwandishi wa habari, nadhani umejionea. Huyu ndo Hamisi Changamoto. Hamisi Changamoto, Hamisi pasua kichwa, Hamisi yani kama ni mtoto, yani mtoto msukule. Napata na shida naenda naye hivyo hivyo, nifanyeje? Mimi ni kitengo cha serikali. Serikali inasaidia watu. Na huyu naye binadamu. Na mimi ndo namsaidia. Cheka Hamisi. Maskini Mungu ajue hata kucheka. Changamoto. Soma. Soma hapo.
Chu. Chu.
Sasa ukitaka ufurahi mwandishi wa habari, twende kwenye maneno ya Kiingereza. Twende kwenye maneno ya Kiingereza.
Twende tupeleke.
Tumtafute rais. Njoo hapa. Amesogea. Haya sasa. Sawa. Sasa hivi unasoma maneno ya Kiingereza.
Chao.
Sawa.
Chao.
Haya. Soma hapa.
Soma hapa.
Hilo ndio lilivyoandikwa.
Sasa mwalimu, tumeambia tusome hapa na mimi nimekuulizia soma hapa.
Mzee.
Mzee.
Aso endelea.
Mzee.
Ndio hivyo hivyo mzee. Huu mnyama gani?
Paka.
Paka. Ndo. Mungu we, tuweke. Hapa
Hapa
nyama gani?
nyama gani?
Soma hapa, acha kuniga mimi, nimekwambia soma hapa.
Acha kuniga mimi, choma hapa.
Ndio. Sio mama yake tu anapata shida, hata mimi napata shida. Huu mnyama gani?
Huyu mnyama gani?
Tembo.
Tembo.
Nimechoka. Au hujanyonya?
Nataka mama.
Nataka kwenda kunyonya. Baba akaenda kunyonya anaweza akajua kusoma. Haya, tumalizie hapa, uende ukanyonye, sawa? Mama mako yenyewe atakuja sasa hivi. Hapo umesema nani?
Huyu chimba.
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 Nitakuwa chota. Bwana mtangazaji. Nimechoka. Kwa hiyo bwana Hamisi huyu ndivyo alivyo hivyo. Hamisi huyu mtu wa kushangaza. Umri wake huu alivyo, ananyonya, ana miaka 17 ananyonya. Yaani ni changamoto. Kiasi kwamba hata jamii ukiiambia itakataa. Lakini ni ukweli huyu bwana ananyonya, hajui lolote. Mbumbumbu, yani ni boxi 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 ambalo halijabebewa hata kitu.
Mwalimu, mama kuja changapi?
Mamako ajisangapi kwa mamako sasa hivi atakuja hapo.
Nataka kunyonya.
Sasa ameenda kukunyonyesha. Msubiri mamako atakuja hapo.
Haya mwalimu, tuende tukaongee mwalimu matatu tumalize. Sasa mwalimu, tunataka tutoe neno la mwisho. Tumemwona jinsi unavyomfundisha na ugumu unaopata, unavumilia hivyo hivyo, lakini kuna kitu kidogo ambacho nimekiona ni kama unakuwa mkali sana mwalimu.
Ukali bwana unasababishwa na Hamisi. Unajua siku zote unapomwelekeza mtu swala moja afu haelewi, inategemea na siku. Sasa sio kila siku, na ndio maana anakuwa mkali. Kuna kipindi anakuwa mkali maana anaboa, anakera, yaani kuna kipindi inabidi uwe mkali, kwa sababu sometimes ukali unasaidia mtu kuelewa. Kwa ndio maana kuna kipindi inakuwa mkali.
Haya, unaambia nini labda wazazi au walezi ambao au jamii kiujumla kuhusiana na huyo kijana?
Jamii naiambia kama kuna mtu ambaye amemwona Hamisi na ana uwezo wa kumsaidia Hamisi, basi aje amchukue Hamisi shuleni au kwa mzazi wake amsaidie. Maana tunapambana kumsomesha, sasa hatujajua ni kalogwa, sijui kafanyaje. Yaani mambo kama kuna watu wakikutizama tunajua ile tatizo ni nini. Kwa hiyo ana uwezo wa kumsaidia Hamisi. Maana Hamisi ndo anavyoendelea hivi, litakuwa na midevu, litaendelea kunyonya hivyo hivyo. Linanyonya tu na midevu yake. Wewe unafikiria Hamisi ataoa pale? Atakuwa na mwanamke pale?
Babu yake anasema ati mpaka akija kuoa ndo ataacha kunyonya.
Hadi akija kuoa babu yake.
Babu yake.
Baba wana asili ya uchawi anajua. Lakini kwa kweli Hamisi anahitaji msaada. Tuna msaada mkubwa sana. Kama mtu ana msaada na Hamisi, basi aje kumsaidia.
Haya, sawa, hilo ndo neno la mwalimu. Tutaongea na Hamisi kidogo, atuambie jinsi anavyosoma na maendeleo yake hapa shuleni yako vipi, yeye mwenyewe jinsi anavyojiona.